Nakubali, nakubali.
Sawa.
Watu wanavutiwa sana na namna ukiwa stage unavyokunywa maji unapiga goti. Najua ni dini yenu hivyo, lakini umekuwa na mwendelezo huo mzuri sana kwenye show zote ambazo nimekuja, nimeshuhudia.
Unajua ninachokujibu au? Yaani huyu bwana. Wewe bwana, wewe maswali yako unauliza vitu vya sasa ile inakuhusu nini wewe? Hujui kama inavyotakiwa ni unywe vile maji ha?
Sasa mimi najua mimi Mkristo mwenzako.
Hapana, hapana. Hakuna dini inayokataza kunywa maji ukiwa umekaa. Kwa sababu I don't want to get into dini sasa hivi. Yeah, kwani naomba nikuulize swali. Ukristo unaruhusu kuingia kanisani na wapi?
Roma, hiyo sasa Roma.
Mbona masista wanajifunika
Wale ni masista, sisi waumini.
Lakini ndo wale ndo viongozi pia.
Haujui.
Fati, okay, sawa. Sijui lakini naona jifunike unapendeza zaidi.
Si ndio?
Binafsi napenda nikinywa maji, nikiwa nakula, nakaa. Kwa ni lazima nifanye hivyo. Lakini pia dini yetu inasema hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
That's nice.
Utanionea unaiweka kwenye category gani kwenye collaboration zako? Kwa sababu huu mwaka pia mpiga collaboration tatu so far ambazo zimefanya vizuri, BN, Buju, of course na hii na Harmonize. Unaicategorize wapi katika muziki wako pia Bongo Fleva kwa kama King na ambaye tayari ulishafanya ile show yako ya miaka 20 ya muziki wako?
Sijui kama natakiwa ni categorize nyimbo. Ila ninavyojua ni mziki mzuri. It is one of the beautiful song ambayo nimeifanya, very beautiful. One of the, yani, one of very good moment ambayo nimeipata na Harmonize experience. Ni hivyo tu, siwezi kusema nika categorize kwamba huu mziki niweke sehemu fulani uko katika category hii. Si, I cannot categorize it.
Huo muziki si ndio umetoa Big Two?
Where does that come from?
Hiyo anasema Harmonize, hiyo
Hiyo big nini?
Please.
haisemi Alikiba.
Big two. I don't want to get involved on that, lakini ni mziki ambao mzuri sana na ukizingatia Harmonize ameimba vizuri sana. Hata mimi pia ni fan wa hiyo verse yake. So nadhani ni moja ya nyimbo nzuri ambazo nimefanya katika kipindi hichi.
Si ndio? Sawa.
Ali, kuna picha yako moja imetrend sana, mashabiki zako wakawa wanajiuliza Ali kapata mtoto au nini? Umeenda kama 40 ya mtoto, umemshika mtoto hivi. Yule mtoto ni wa kwako? Una mtoto wa 6 sasa hivi?
Mtoto wa shabiki yangu, nimeenda kumsupport.
King Kiba.
Yeah, Team Kiba nimeenda nikamsupport na nimesema hapa tulikuwa ni Tanga.
Oh.
So we drove all the way from here to Tanga. Tumeenda tukaonesha love. Basi tukawa naye katika hiyo siku yake muhimu na tukarudi.
Anaitwa nani?
Stara.
Stara. Stara Kiba. So wanawekaga Kiba kwenye majina yao mbele.
Stara Kiba.
Yeah.
So Stara Kiba.
Wanaamua kuweka majina yao.
Nilikusikia hapa kati ya Harmonize anaimba Single Again ukasema, "Well, I'm not single mimi." Wewe una utani nini?
There you go.
Again.
What?
Hii tunafungia.
Sema.
You single?
Si umenisikia hapa nimesema live kuna I'm not single.
Sasa ulikuwa excited kama unavyosema ukiwa excited unaongea chochote.
Yeah, I'm not single.
You're not.
I'm not.
Ooh. Ni ndoa? Thank you, King.
Tafuta bwana.
Mtandaoni umezuka mjadala ambapo watu wanasema Alikiba ametoa kolabo nyingi sana kwa vijana ambao ndio wanafanya muziki vizuri sasa hivi, kwa mfano Harmonize, Marioo, Mbosso na nini. Wengine wakaenda extra miles kwamba Ali, haya ni mazao, wengi wao ni mazao ambayo ameyatoa Diamond, ndio yeye anakuja kufanya nao kolabo. Haoni kama anajishusha kwenye nafasi yake. Take yako ni ipi?
Hayo ni mawazo yao. Hayo ni mawazo yao. Na unajua katika mziki kuna ukuaji. Yeah, kuna ukuaji na watu wakikua lazima wapewe maua yao. Wakifanya vizuri lazima wape maua yao. Mimi naamini katika kipaji, ndio maana sijafanya tena mtu yoyote yule. Nafanya na watu ambao naamini wana vipaji. Na hiyo isiwe sababu. Kama yeye alifanikiwa akawatoa hawa vijana wake, lakini pia vile vile kuna burden pia alikutana nazo. Umenielewa? I don't want to talk about it. So la msingi ni kwamba naheshimu kipaji na nafanya na mtu ambaye nahisi kwamba ana potential ya kuwa mtu fulani. Umenielewa? Lengo langu mimi huwa napenda kusaidia. Wewe umekuja na swali la ujivuni. Sasa kama ningekuwa mjivuni nisingekuwa na allow hivyo vitu.
Mimi naangalia opportunity. Eh? Na kama hii inaweza kuwa na faida kwangu au faida kwake. Huwa na bless tu. Umeelewa? So la msingi ni uondoe vitu hivyo unavyonifikiria na kutangaza kwamba mimi nina tabia za ajabu ajabu.
Vijinguni. Vijinguni.
No, mimi siko hivyo, nyie mnapeleka vitu vibaya nje huko. Si unanielewa?
Si ndio? Sahihi.
Lakini si unaona mtandaoni wanavyokucategorize wewe? Ni kwamba Alikiba ni msanii.
Ni kwa sababu nyinyi mmefikisha mwanzo.
Sisi tunakutana naye huko.
Kwa sababu watu hawanijui, na unajua unaweza ukamwongelea mtu yote usiyemjua unavyojua wewe. Na ukisikia kwa mtu ambaye usiyemjua unasikia sana. Si unaelewa?
Okay.
Unasikia na kuzingatia. Lakini mtu kama unamjua, unasikia na kupuuzia ama unasikia na kuverify tu kwamba of course yes. Yuko hivyo kwa sababu namjua. Umeelewa? Lakini ukisikia vitu vingine sio kweli unapuuzia.
Sasa.
So nyinyi ndio mnafanya watu waone mimi. Lakini why?
Mi nataka nikuulize Ali, ni mara ngapi umesikia wanasema Alikiba ni mjeuri?
Kwa nini? Sijawahi kumsikia mtu, wewe nakusikia.
Hujawahi kuona? Usiniambie mimi, usinidondoshe mimi.
Yeah, nakusikia kwa sababu umeanza nayo maswali.
Unajua kuna interview moja tulifanya kwa Mwijaku kama unaikumbuka. Ile interview wakawa naiposti sana, sema mnasikia majibu ya Alikiba, yani ni jeuri. Hujakutana nayo hiyo?
Jamani, jamani. Hebu nisikilize. Unaniuliza swali la kifoo. Wewe unataka mimi nikuulize?
Kifoni nini? Kifoni nini?
Unaniuliza swali la kipumbavu. Unataka mimi nikujibu vipi wewe? Na kujibu kipumbavu hivyo hivyo.
Ah, kwa hiyo unafanya kama story.
Ask me, nifanye nionekane. Ulize swali nionekane. Yani you have to be better to ask me. Niulize swali ambalo mtu atakusifia wewe journalist. Usiniulize swali alafu mtu akakujaji wewe.
They didn't judge me, they judged you.
They do judge you guys kwa sababu nyinyi mnataka msanii aonekane stupid. Unamuuliza msanii maswali, unataka msanii atakavyojibu ndio unaona kama hii interview inaenda sasa.
Hivi Ali, unajua si tunakutunzia sana brand.
Interview.
Yaani na interview zetu hizi tunakutunzia sana brand. Yaani ukisema tunataka uonekane stupid unakosea.
Come. No, no, no. Hebu niulize hilo swali ulioniuliza sasa hivi.
Lipi? Ah, wewe umewahi kukutana na posti za watu wanakuita wewe mjeuri mtandaoni?
Hilo nimeshasikia.
Umeshasikia? Ehe, mimi ndo nilichokuwa nakiuliza.
Nimeshasikia na no, na mimi nimeshaona. Ah, kweli huyu mjeuri si nani, kwa sababu mimi huwa sisomi sana comments. Labda nikitumiwa mtu ana nini na nini, umeelewa? Lakini nikijiuliza ni kwa sababu kama nilivyokutolea explanation, mtu asiyekujua anaweza akakuzungumzia anavyotaka yeye au alivyokusikia. Umeelewa? Sijasema you guys mnatuuliza vitu vya kipumbavu. Uliza swali ili uweze kuqualify kuwa journalist. You guys mna maswali ambayo yana rank. Niulize kitu ambacho nisionekane mimi mpumbavu. Hilo tu ndo nataka.
Okay.
Sahihi.
Okay, basi.
Kwa sababu wewe unataka kunigombanisha na watu.
Ah, okay, mimi nakuja huko huko.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Ali kwenye interview moja ya Davido alisema wewe ni mgumu sana kujibu DM. Yani ni kama alikutafuta na nini, mshaanza kuzungumza kuhusiana na collab?
Of course nilikuta message ya Davido. Aliniuliza, alinicheki. Nadhani ilikuwa ni mwanzo wa kuzungumza na kutaka tufanye nyimbo. Lakini mimi nikaja kuiona later kama 4 years. So me I don't check DMs.
Miaka 4.
Yeah.
Okay.
4 years imepita. Kwa hivyo nikaja kumjibu baadaye. Kwamba sorry ndio naona leo. Kwa sababu ni ngumu sana kuingia kule sehemu na kupekua pekua vitu na nini. I was just yeah.
DMs ni nyingi.
Yeah, basi.